Nguvu. Malaika wa Bwana akamuinua kiwango kingine. Tembea moyo wako siku ya leo, naomba Bwana akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema moyo wangu, sema moyo wangu, naomba Bwana Mungu akutie nguvu ninapopita kwenye majaribu, nisije nikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yakawa makali, kikombe kikawa kikali, kikombe cha machungu, kikombe kikawa kikali. Yesu na adari z'ubudiko wakatembea na Yesu usiku, wanampeleka kwa Pilato, wakampeleka kwenye sinagogi, wakampeleka mpaka kwa Pilato, wakampeleka mpaka kule kwa Kayafa. Biblia Mungu inasema Yesu akasema, Baba, ikiwa ni kwa mapenzi yako niondolee kikombe hiki. Kama ni wanadamu wamenitesa, kama ni kuhangaika nimehangaika, nimetembezwa kwenye barabara panda, nimetembea usiku kucha, nimehukumiwa na wanadamu, lakini kama ni kwa mapenzi yako Bwana, iondoe kikombe hiki. Kuna Mungu anashusha malaika, malaika ambaye anatia wajane nguvu. Kuna Mungu anashusha malaika ambaye anatia hata wale mayatima nguvu. Kuna Mungu anashusha malaika hata waliosahaulika wanapata uponyaji kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Kuna wakati unafika utasimama peke yako. You need to stand alone. Na wakati unafika unasimama peke yako. Kuna wakati utafika usimame peke yako. Kuna wakati unafika unahukumiwa peke yako. Unahukumiwa mbele ya majirani peke yako. Kuna wakati unafika unahukumiwa mbele ya wazazi peke yako. Kuna wakati unafika unahukumiwa hata mbele ya watu wengi peke yako. Lakini unasema atakayenitia nguvu nimalize mwendo salama ni Yesu. Anayeponya watu ni Yesu. Anayewasaidia ni Yesu. Anayenijua ni Yesu. Aliyeniita ni mwaminifu. Hata wanikatae, Yesu atanikubali. Hata wanifunge, Yesu atanifungua. Hata wanisukume, sitaanguka mimi. Lazima nina Bwana. Yesu hawezi nisaidia, Yesu hawezi niacha. Ananijua vizuri, maana mimi ni mwanawe. Wakati mwingine kuna shida inapatikana kwenye ndoa yako, lazima usimame mwenyewe, unabaki kwenye zamu mwenyewe. Yesu akasimama mwenyewe, wanafunzi wakamwacha Yesu. Kuna mambo inafika unasimama mwenyewe, hata wengine unasingiziwa kazini, unasimama mwenyewe, unaambia Bwana nitie nguvu, wewe ndiye unayenijua, kule naelekea unajua, lakini Yesu nakuomba, hebu ukanitie nguvu. Tuma malaika mahali hapa akanitie nguvu kwa jina la Yesu. Na wakati nafika ni machungu, lakini unasimama peke yako. Kuna wakati anafika ni machungu, lakini unasimama peke yako. Kuna mtu hujawahi singiziwa, hata huwezi salamia jirani. Ukimsalamia umeshachukua huyo jirani. Wanawake wako mahali hapa, hawezi salamia jirani, maana akimsalamia ni maneno. Kuna ndugu wako mahali hapa, hawezi salamia hata mtoto wa mtu, maana akimsalamia ni maneno. Kuna wakati unafika unasimama peke yako, naye unasimama na Mungu. The moment you stand by your God, there is a victory by standing by God. When God is on your side, there is a victory on your side. Kanisa la Mungu lisema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje ni machungu, lakini kuna Mungu. Yesu akasulubishwa. Bagenda na Yesu budiko, bagenda n'omwana wa Adamu budiko, banangiza mwana wa Nyasaye. Biblia niye yabahonya, Biblia niye yabagasiza, Biblia niye yabatuza mu kibi, niye yaza kuhonya loba. Babola murakule Baraba, mundu yita abantu, mundu wamara akora amadamanu iyo bandu bayanza, lakini oyokola amarahi bandu sibamuyanza da. Evangeli yabora wakasema Baraba achiliwe, lakini mwana wa Mungu auawe. Wakasawa aliwalisha kwa mikate, aliponya wagonjwa, viziwi yote wakatembea, viziwi wakasikia, bubu wakanena, yote walisahau. Lakini Yesu akasema peke yake, akanyenyekea kama mwana kondoo. Tell your neighbor, neighbor, kuna wakati unafika, nyenyekea kama mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya msalaba Yesu akasulubishwa. Baada ya Yesu kusulubishwa,